Asante sana, unaendelea kutazama Ukumbi tukiwa tunazungumzia gharama ya chakula maeneo ya mashinani. Bwana Charles, nije kwako wewe, mbali na kuzungumzia masuala kama hayo katika mijadala kama hii, kuandaa kongamano, maanake nafahamu kuna kongamano chungu zima huandaliwa kuhusiana na masuala ya kilimo, upatikanaji wa chakula kwa urahisi na kadhalika. Kipi zaidi kinaweza kufanyika? Utekelezaji wa masuala haya ambayo yanazungumziwa, sera zinatungwa kila siku, yapi yanastahili kufanywa ili kuweza kukabiliana na matatizo haya?
Asante sana Bwana Nimrod. Kwa ukweli makongamano mengi yameandaliwa Kenya, wamecommit so many things. Aliuzungumzia Maputo, which was way back in early 2000s. Alafu Malabo ikakuja 2014, wakarecommit. Bado there's still a lot more of governments, especially African states kama sisi nchi zile za bara la Afrika. Tulisema kwa kauli moja that we need to commit so much money. Lazima tuweke pesa ama kiasi fulani ndiposa tuweze kulisha watu wetu. Lakini bado unaona hata ukiangalia ile wanaitanga CAADP, ile process ya ku track how much investment inaendanga katika agriculture ama kilimo, unapata bado haifiki ile 10% ambayo walikuwa wamesema wataweka. So one, hapo inafaa tukisema kwa kauli kimoja kuwa kama nchi ama nchi za bara la Afrika, afadhali lazima kuna utafiti ambao imefanywa, lazima tumeangalia projections that lazima tusipofanya hivyo lazima kutakuwa na shida. So kwanza hakuna resources za kutosha katika kilimo ambapo inaweza tusaidia ku turn around our agriculture. Next thing ni pia sera zetu lazima tuziangalie. Nimeambia kuna mambo mengi ambayo yamechipuka wakati huu. Hali ya anga imebadilika, sasa mashamba zetu hazitoi vyakula ambavyo vinahitajika. Kama kuna mvua ni kingi zaidi, ama kama kuna kiangazi wakati mwingine inakuwa imeenda kwa miaka kadhaa. Kumekuwa na hizi mavita vya dunia, unasikia nchi fulani fulani zikipigana, lazima unasikia kuna effect katika nchi zetu. So alafu mambo mengi, COVID imetoka tu juzi na iko na legacy yake imeacha, sio ati ilikuja ikaisha, we are still dealing with all that. So lazima tujipange kama sisi wa Kenya. One, tuangalie sera zetu ni njia vipi zinaweza kuwa coherent, ziongee pamoja. Mambo ya lishe bora inagusa wizara na zile idara tofauti tofauti. Kuna kilimo hapo ndani ambapo mara nyingi chakula chenye tunakula, we are an outcome of Kenya ile tunakula. Kuna education, ndio ile umesikia, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika idara ya elimu yenye inafaa tuhakikishe hata wakati tunazipanga tukue na ile nutrition idea kwa kwetu. Ukienda social protection, ukienda health, hata hapo ndio mambo hata ni mengi zaidi. So lazima tufanye kazi kipamoja. One, we must agree hii ni multi-sector ili tuhakikishe kuwa kila mtu asikuwe katika ile kona yake fulani ako na sera fulani ametengeneza na anaitekeleza, lakini ukiangalia ule mtu ambaye anaangaziwa hafeel, asikii kama kuna mtu fulani anafanya kazi kona fulani. No. Lakini tukikaa pamoja tuhakikishe kuwa zinaingiana pamoja na pia tuangalie zile resources ambapo tumezigawanya, tumetenga mara mingi, tuhakikishe tuzimeletwa pamoja, nafikiria tunaweza kuwa na outcome nzuri. Na pia data which is real is very important, ili kuja real time. Tusikuwe tu wakati mwingine tunapanga sera na tunategemea takwimu ambazo zilitoka miaka 10 zilizopita ama labda bado hazijulikani zilifanywa na idara fulani, mambo kama hayo. So kuna mambo mengi kuhusu sera ambazo zinatungwa kulingana na zile data ama information ambayo ni available. Na that is very important. And then as I said, investment in terms of resources, na tukue pia tuhakikishe kuwa we commit and then we have an accountability framework. No. Ili kila mara tuseme kuwa tuko na mpango ya miaka 10 na katika kila mwaka tunajaribu kuangalia tuone kama tuna make progress ama tunajaribu kufikia ile lengo ambayo tuko nayo. Saa hizi kuna hii 2030 agenda ambayo kila mtu anaambiwa kuna yale ambayo alikubaliana kule 2015 ili by 2030 nchi zetu nyingi zikuwe ziko tafadhali wanaweza kuzilisha. Hata hii ya Malabo tumesema by 2025 hapa walikuwa wamesema at least tungekuwa tumefika kile hali ya Mwafrika mwenyewe anaweza kula ya kutosha. Na shida sasa ni kuwa namba zetu idadi zetu inaongezeka, magonjwa na mambo mengi pia zinazidi kuwa pamoja, na bado ni kama bado hatujafika mahali tumejitayarisha.
Kukabiliana na haya mambo. So hayo ndio mimi naona kuna shida hapo. Na nikimalizia hapo pia ningependa tu kusema in 2019 bara la Afrika, AU Commission, AU, hii shirika la bara la Afrika walifanya ile walikuwa wanafanya cost of hunger study in 2019, all the 54 countries against in Africa. Na walisema Kenya kama nchi tunapoteza karibu 7% of our GDP, that is 373.4 thereabout billions of shillings. Na ningemuuliza hata senator hapa angekwambia hiyo pesa ni mingi, counties wanaweza pata pesa zao na wabaki na pesa kadhaa ambazo pia wanaweza fanya other conditional programs zenye wanapeana. So that must be done. Otherwise if we don't cost what we are losing, inaweza kuwa tu tunafikiria tu tutengeneze sera, lakini hatujui nini tunapoteza bila kufanya mambo kama.
Tunataka. Asante sana Bwana Charles. Seneta, maswali mawili. Kwanza, hatuwezi kuondokea teknolojia. Manake kama inavyokuwa katika dunia, teknolojia inatusukuma katika sehemu fulani. Ukiangalia mataifa ambayo yamejiendeleza tayari katika masuala ya kilimo, wamepanuka kifikra, kimawazo na hata katika utendakazi kwa kutumia teknolojia, na hivyo hawana matatizo ya lishe bora au hata ukosefu wa chakula ambao sisi tunakumbana nao aidha kutokana na hali ya anga kubadilika au kutotumia mbinu. Kwa hivyo teknolojia muhimu. Vipi tutaweza kuoanisha masuala haya ambayo tunajadili ya kuweza kutatua masuala ya lishe bora, masuala ya kudumaa wakati tunakumbatia teknolojia? Pili, je, kuna msukumo katika serikali za kaunti? Iwapo serikali kuu inasema jukumu letu kubwa tushatoa fedha, sasa ni serikali za majimbo ziweze kutekeleza masuala ya kilimo na kadhalika.
Jambo la kwanza niseme kwamba nitaanza na swali la pili kwamba kilimo imegatuliwa. Kwa hivyo shughuli nyingi za kilimo zimeenda kwa kaunti, na nimshukuru waziri wa kaunti ya Busia hapa kwa sababu nimesikia mambo wanaofanya kule kaunti ya Busia. Jambo la kwanza ni kwamba ukiangalia sana katika zile conditional grants, ule mgao unaenda kwa kaunti, pesa zenye zinaenda huko ni nyingi mno, lakini pia zinafaa pia na sisi kama seneta ndio kazi tunafanya kuangalia hizo fedha zinazoenda katika kaunti zinafanya haswa kazi gani, kwa sababu ni utakuja uangalie pesa mingi zinazoenda kwa kaunti zinaenda vikao, kongamano, mandazi na chai, lakini haingii shambani. Ukiangalia kama ni maofisa wa ugani katika kilimo, extension officers, unapata mpaka saa hii hawajaajiliwa na kaunti wa kutosha kuhakikisha ya kwamba wale wakulima ambao wanaolima chakula wanalima chakula chao kwa njia inafaa na chakula ya kutosha. Pia unajua tuko na maafisa ambao wa matibabu ambao wameajiliwa njuzi. Ingekuwa ni vizuri sana kama wale wanapoenda kule mashambani, kwa sababu wote wako katika kaunti, kuangalia wagonjwa, wakipata sehemu ambayo kuko na watoto ambao wako na ugonjwa wa kudumaa, kwamba wananakiliwa ili waweze kupata lishe bora hata kama ni shule wanazoenda, kwa sababu njia moja ambapo watoto ukongamana sana sana ni katika masomo. Shule za chekechea sana sana ndipo unaweza pata watoto wengi ambao washaanza kuonyesha dalili ya kukosa lishe bora. Waanziwe hapo kutoka kaunti, tutaweza kuanza kupunguza na zaidi ya nusu. Na ndio umesikia venye kaunti ya Busia inafanya tayari, ni njia ambayo ni njia nzuri ya kufuatilia. Jambo la mwisho katika hiyo swali ni kwamba watu, nimeongea na watu, mimi mwenyewe nimekuwa mhandisi, lakini nilitia bidii kusoma mambo ya nutrition. Naweza kukuambia sasa, ukienda ulize watu wengi sana figo hufanya kazi ya figo ni nini hawajui. Wahudumu wa afya katika kaunti wanafaa wawe na vikao vya kuelimisha watu, kwa sababu hata Waswahili wanasema mfinyanzi hulia gaeni. Utapata mtu wako na hizo zote lakini hajui anafaa kukula namna gani. Swali la kwanza nirudi kusema kwamba tutaweza vipi kufanya teknolojia ambayo iko kwa sasa iweze kutatua janga tulilo nalo la ukosefu wa lishe bora. Kitu ya kwanza ni kweli hii teknolojia iko. Ukiangalia, ukienda mahali kama Marekani, wengi wanalima ngano, wengine wanalima mahindi ambao tunauziwa sisi na tunanunua. Ukraine sisi tunanunua mahindi, Urusi tunanunua mahindi kutoka kwao. Lakini shinda iliyoko hapa ya teknolojia ni kwamba wale wale vijana na watu ambao wana ujuzi wa teknolojia tunafaa kuwatumia kuchukua takwimu na data katika kaunti zetu ya wale watoto ambao wameathirika, ili tukisaidiwa na teknolojia na pia tukiwa na extension officers ambao pia wako na pia na teknolojia ambayo wanapoenda kule mashambani, kwa sababu wengine hata utapata hawana laptop, hawana chochote.
Wanaweza kujua ya kwamba katika area fulani katika county tuna watoto 500 ambao wako na kundudumaa, lakini pia tunaweza wezesha wakulima sehemu fulani kulima kama anataka protein, tujue kama watalima maharagwe ama watafuga mbuzi ama watatoa maziwa wapi, ikuje kwa hawa. Na kama kuna pesa ambayo inatoka huku ikienda kule, wakulima watalima chakula bora na lishe itapatikana ya watoto wetu ambao sana ndio wako na hii ugonjwa wa kudumaa.
Asante sana. Bwana Atamba, zungumzia mwisho wa siku tukiwa tunazungumza masuala kama haya lazima tuweke mikakati ya kwamba kufikia mwaka fulani, kufikia karne fulani, lazima tuwe tumesahau matatizo haya ya lishe bora. Kwa sasa hivi tatizo lililoko ni kwamba tunalalamika sana kwa sababu ya hali ya anga kubadilika. Lakini utakuta kuna mataifa ambayo pengine yanashuhudia maeneo kame kabisa, lakini wanalima siku zote. Ukichukulia mfano wa Israeli, ukichukulia mfano wa hata nafikiri Misri na kadhalika, utakuta kwamba si mazoea yao kutegemea tu mvua peke yake au kutegemea hali fulani ya anga. Hivi majuzi tulipata athari kubwa sana kutokana na El Nino. Utakuta kuna mkulima ambaye atakata shauri kwamba hatapanda tena kwa sababu amepata hasara kubwa. Vipi tutaanza kuondoa fikra kama hizo?
Nadhani kuna mambo mengi ambayo yanamzuia mkulima kufaulu, na kuna uoga mwingi sana ambao unatokana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, na ingawaje kuna ile tunaita genuine advocacy ama community awareness ya kuambia watu kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tunafanya kunakuwa na uoga mwingi zaidi. Kwa hivyo mtu anaona nikiwa na hela labda niekeze katika shares za kampuni fulani ama nini, lakini nisiekeze shambani kwa sababu nimeambiwa kutafika wakati fulani mvua itakosa kunyesha. Hakuna siku mvua itakosa kunyesha. Kunaweza kuwa na mabadiliko ya wakati mvua unanyesha, ama wakati ama kiwango cha mvua ama kiwango cha jua, lakini tunajua kwamba kutakuwa na mvua na mimea, vile umesema, wakati watu wanasema kwamba mimea haihitaji mvua, mimea inahitaji maji.
No.
Kwa hivyo pia tukiweza kusaidia wakulima wetu waweze kupata teknolojia ambazo zinatumia nishati safi. Kwa mfano kama mimi sana sana nashauri wakulima watumie solar pumping technology. Yaani ukishanunua ile solar unafanya pumping yako ya maji pale, unaweza kufanya irrigation ya sehemu kidogo, hata kama bado unangojea mvua kwa sehemu yako kubwa, lakini at least una sehemu ambayo unazalisha kila wakati. Lakini utapata kwamba hapo ndipo serikali imeweka taxes. Kwa nini serikali kwa mfano i-tax teknolojia kama sola ya kupump maji ambayo inatumika na mkulima mdogo ambaye anajaribu kufanya nini? Kujilisha. Vitu kama hivyo vinaweza kuondolewa ili huyu mkulima aweze kupata hii teknolojia. Na seneta najua ako hapa na atafikisha hii kwa rais. Tunatakana tubadilishe hii Hustler Fund. Hata kwa vitu kama Hustler Fund tunaweka nayo mikopo ya kama hizi sola. Kuna kampuni ambayo inapeana wakulima mikopo. Anachukua hii sola, ni panel ndogo ambayo kwa kiwango chake anafanya nayo unyunyuziaji akilipa kwa mwezi. Lakini unapata kwamba kwa sababu ni kampuni ambayo liko katika biashara, unapata huyu mkulima labda anatozwa faida ya juu zaidi. Lakini ikiwa serikali itafanya hivyo, basi itakuwa rahisi. Ikiwa tumeweza kutest model ya Hustler Fund kwamba mtu anaweza kukopa pesa na arudishe, basi si nikopeshwe shilingi 40,000 nikanunue hii. Kitu kingine ambacho Nimrod hatuzungumzii sana, tumetelekeza sana watu ambao wanaishi mashinani. Mimi jana nimekuwa Eldoret, nimerudi kwa sababu ya show uliniita. Lakini nakaa sana mashinani na nikiangalia mashinani changamoto ambazo ziko sana, kitu ambacho tunapata ni kwamba kitu kama usalama. Leo hii mtu ambaye anauza magari pale Ngong Road atafunga tu gate lake la chuma, awache magari yake pale, arudi asubuhi apate magari yote akiwa pale. Lakini mkulima leo hii ambaye anajaribu kufuga kuku ana wasiwasi sana akilala, sababu anaweza kuamka asubuhi kuku wake ameenda, ama amepanda mahindi, amepanda mboga shambani, yamevunwa na mtu usiku. Na counties are not taking action. Kuna wakati nilifanya utafiti, wakati nilipeana matokeo, kwa sababu nilikuwa nauliza wakulima changamoto yao kubwa sana ni nini. Nikaulizwa na afisa mmoja katika hiyo county, na wewe ni mtaalamu wa masuala ya usalama ama masuala ya kilimo? Wakulima wamesema shida yao kubwa ni kwamba hawawezi kuwekeza kwa sababu wakiwekeza wanaibiwa. Nikiweka wheelbarrow ninaibiwa. Nikifuga kuku, kondoo naibiwa. Kwa hivyo lazima serikali ya kitaifa na ile ya county pia waangazie mambo kama haya. Wakulima wana haki ya kupata maendeleo kama vile watu wanaoishi mjini, wawe na street lights, wawe na security. Hatuja connect kwa mfano security ile ya county, county security apparatus zimekuwa labda tu zinaonekana wakati wa sherehe za county, lakini mimi sijaona polisi wa county kule mashinani akiwa anahamasisha watu. Tulikuwa na nyumba kumi,
Wakati huu nyumba kumi haifanyi. Kwa hivyo unapata kwamba wakulima wana hofu kwamba hata labda nikipanda hivi viazi nitaibiwa, na ndio unapata kwamba tunazidi kuwa na umaskini na umaskini wa chakula katika maeneo ya mashinani zaidi kwa sababu ya changamoto hizi zingine za kimaendeleo.
Waziri Beatrice, kwa bahati mbaya hatuwezi kutofautisha masuala ya kilimo na siasa. Natumia mfano huo kwa sababu kwa sasa hivi chini ya serikali ya gavana ambaye mnawajibika naye katika kazi hii ya kuhakikisha kwamba lishe bora inapatikana shuleni, ni kwamba iwapo serikali inabadilika, na tumeona mazoea, utakuta kwamba mbinu, sera kama hizi zinasahaulika na serikali ambayo inakuja, na ni masuala ambayo yanafanyika. Kwa mfano, ikiwa tumekuwa na masuala ya ugatuzi kwa miaka pengine sasa huu tunaingia muhula wa pili tangu tuanze masuala ya ugatuzi, utakuta masuala kama haya hayakupewa kipaumbele. Kwa mfano, gavana huyu amechukua mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto watafaidika na chakula. Mwenzake atakayeingia, vipi mtahakikisha kwamba sera kama hizi zinaendelezwa? Maanake ndio maana nasema ni vigumu kutofautisha masuala ya kisiasa na masuala kama haya.
Asante sana, Nimrod. Vile nimesema, huu mradi wa Otoma NutriCare School Feeding Program tunauzindua this Thursday, na lengo letu kuu of course ni kuaddress the issue of kududuma kwa watoto hawa ECD learners, watoto wa chekechea kwa shule zetu. Lakini in the long term, what we want to achieve is tunataka kuwa na clear food production na clear, just wenye tumeongea hapa. You see, if the homegrown school model, it actually activates the production kwa agriculture sector. Na vile tumesema, hata our policy is multi-sectoral approach. Kuna hapo ndani watu agriculture, kuna our cooperatives, which are very important because hii mchele tumenunua kutoka kwa cooperatives. So in the long term we are assuming that tutakuwa na household zile zitakuwa na chakula kwa kila boma. Kitambo, Nimrod, mimi nikikuwa mkubwa nilikuwa naona kila boma ilikuwa na ghala ya chakula. Kila boma. Venye umesikia tukiongea kwa break, ukienda kuona nyanya yako umesema tu ulikuwa unaambiwa kuku ndio ienda nayo. Saizi hizo vitu mashinani haziko. Kwa hivyo hii mfumo, kitu cha kwanza tunataka pia kuhakikisha kuwa kabla tu at the end of it all to make kwa kila mkulima aweze kuwa na pesa mfukoni. Akiwa na pesa mfukoni ataweza kuwa na chakula na hawa watoto watakuwa na lishe bora in the long time. Tunaona ya kuwa hata tukienda hapo mbele tunaweza ambia watoto wa shule za chekechea, kesho leta a healthy break, ama mzazi apaki tu ile healthy diet, nutritious meal alete kwa shule watoto wakule. Kwa hivyo ni kitu tunajua kuwa tukiwa na chakula mashinani na kwa maboma zetu, hii mfumo itaendelea with or without this current government. Hiyo ndio lengo letu.
Naam, asante sana. Najua mazungumzo yetu tulikuwa tuelekee mpaka mwendo wa saa 6:30, lakini kwa ukarimu tumepata ujio. Tuna Waziri Aisha Jumwa, tuna maswala ambayo tunataka tuzungumze naye pia, na nafikiri pengine kwa sababu ya Kilifi nitamuuliza maswali kuhusiana na maswala ya kudumaa, alafu akinipa majibu nitawatumieni, lakini kwa dakika moja moja tu niwape nafasi kutoa kauli tu za mwisho mwisho tu kuhusiana na swala hili, na najua nitawaalika tena wakati mwingine tuweze kuwa na mazungumzo mapana na marefu tu, lakini kwa dakika moja moja tu kuhusiana na hili swala la kudumaa na jinsi ya kupanua masuala ya kilimo. Nianze na wewe bwana.
Asante Nimrod. Kwanza kabisa naweza anza kusema kuwa kududumaa kwa watoto itaonesha vile nchi kama yetu itaendelea. Kuna ile tunaitanga human capital which depends on so much on how much we invest in the children. Tukifanya kabisa kuhakikisha kwa watoto wetu wamepata lishe bora na wanaweza fanya vizuri katika masomo, pia tunaweza fanya nini? Tunaweza shiriki katika mambo makuu kama nchi zingine. Na tusipofanya mapema, kwa sababu kudumaa ni kitu mara nyingi ni kitu tunaitanga ni permanent damage yenye sometimes kureverse inakuanga ni challenge. So lazima tuichukue kwa uzito zaidi, kwa sababu ni kitu tu sio kuzungumzia, lakini lazima tuhakikishe kwa watoto wetu wanapata vyakula vya kutosha na iko na lishe bora. Mwisho ni kuwa sera zetu pia tusiegemee sana tu uzalishaji ya chakula, bali ni chakula gani ambacho kinazalishwa. So mara nyingi tumeongea kama taifa kuhusu mahindi na mambo kama hayo, na tunasema sio mahindi peke yake ndio chakula. Unaweza kuwa unaweza zalisha zaidi ama utoe kutoka nchi zingine za ng'ambo, lakini lazima uhakikishe watu pia wapate ile variety ya vyakula ambavyo unaweza toa, watu tunaweza zalisha kama nchi na pia tukule. Na lazima hiyo lazima tuseme, ili tu sio tu chakula bora, chakula lazima ikuwe chakula bora. So hayo, thank you.
Asante sana. Bwana Emmanuel.
Mimi nadhani tuangalie ile data ambayo tumekuwa tukitumia leo, tuna mambo mengi ya kujifunza tu. Kuna kaunti ambazo zilikuwa ziko katika hali mbaya katika mambo ya kudumaa na wameimprove. Tujifunze kutoka hizo kaunti. Na ningependa kusema pia haya mambo ya kuzuia mambo ya undernutrition na nini na changamoto ambazo zinahusiana na mambo ya kilimo, it's not rocket science. Haya ni maneno ambayo tunaweza kufanya. Tunahitaji viongozi wawe makini zaidi. Let us move away from programs that look at feeding people, na tutafute namna vile tunaweza kupatia watu uwezo wa kujilisha katika hadhi. Hakuna mtu ambaye anafurahia chakula cha bure, hakuna mtu ambaye anataka chakula cha bure. Kazi ya viongozi ni kuhakikisha kwamba kuna mazingira bora ya watu wote kuweza kujilisha. Na wakulima wawe makini, wajue kwamba kazi yao sio kulisha dunia, kazi yao ni kujilisha kwanza. Wakienda biashara, waende biashara wakiwa wameshiba, wamekula vizuri, wanametameta. Wakulima sio watu maskini, ni watu ambao wana nafasi tu ya kuishi vizuri ikiwa watajipanga na watajiangazia kwanza. Usihesabu watu wengine, hujajihesabu wewe, jihesabu wewe kwanza.
Asante sana. Waziri Beatrice.
Asante sana. Wito wangu kwanza ni kwa watu wa Busia, turudi kwa mashamba tuzalishe chakula. Tuko na rutuba ya kutosha, tuko na uwezo wa kuzalisha hii chakula Busia County, ndiposa tukuwe na chakula ya kutosha kulisha watoto wetu wakuwe na afya nzuri. Cha pili nitaomba pia serikali kuu, venye tumesema senator uko hapa, mweke mgao mkubwa sana kwa hii mambo ya elimu, haswa shule za chekechea. Najua ni devolved function, lakini pia kuna vile tunaweza saidiana kuona ya kuwa hii mambo ya chakula, lishe bora kwa shule zetu za chekechea zaimarishwa, tukiwa na rasilimali na tukiwa na hiyo uhusiano wa karibu. Ya tatu pia najua kuna partners wengi sana ambao na naona kuna wenzangu hapa pia in that space. Pia naomba ya kuwa mkuje kwa counties, tushirikiane pamoja ndio tutatue tatizo, kwa sababu najua kuwa tukishirikiana pamoja na tutatue tatizo saa hii, then hapo mbeleni tutakuwa na pesa mingi sana zinaweza kuweka mbali tufanye miradi zingine. Asante sana.
Asante sana waziri. Seneta Murango.
Mimi nitasema ya kwamba tukiendelea kuwezesha na kutunga sheria ambazo zitawezesha watu kuzalisha chakula cha kutosha na lishe bora, kuna muhimu mkubwa sana kwa Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na kaunti kushikana pamoja kuhakikisha kwamba kwanza wamezima kusambaa kwa kudumaa kwa watoto, na hii inaweza kufanywa kwa mfumo ambao watoto wadogo wanapewa chakula, kwa sababu wakija na package ama wakija na chakula ambazo watoto ambao wameathirika wanaweza kutumia kwa sasa, tutazuilia hiyo hali kuenea, na itafika mahali ambapo tutakuwa tunaweza kushalisha chakula na kupatia na kuelimisha pia watu wetu jinsi ya kutumia zile chakula kwa sababu ya lishe bora. Ya pili pia ningeuliza viongozi kama mimi, niulize watu wenye uwezo kama mimi. Pia kuna umuhimu wa sisi kushikana. Ukiangalia zile asilimia ambazo tunaona za watoto ambao wako na kudumaa, halafu angalie takwimu za wale watu ambao wako overweight, pia wale wamekula sana, utaona pia bado ziko juu, zote zinapanda. Kwa hivyo kuliko mtu akule sana uamuke kukimbia kupunguza chakula ambayo umekula sana, na mwingine maskini ameamuka kutafuta chakula, kukimbia kutafuta chakula alishe mtoto wake ambaye ako na hiyo ugonjwa wa kudumaa. Pia tuwe wakarimu na tuweze kupeana. Mimi nikijitolea nijue kwamba kuna familia 10 mahali ziko na shida kama hiyo, niweze kuwahusisha, na ni kitu kidogo sana. Kama ni protini, wapatie protini, na haitakuwa ni gharama kubwa. Kwanza tuhakikishe ya kwamba shida hii tumeimaliza, tukiendelea mbele. Najua serikali ina mambo inafanya, mbolea ya ruzuku inapeana, pembejeo zinapeanwa ili kuwezesha watu kuzalisha, na najua hii shida itaisha hivi karibuni.
Asante sana.
Asante.
Wageni wangu nasema shukrani sana, imekuwa ni mada nzuri na natumai kwamba wananchi wametutazama na wameweza kufaidika. Charles Opio ambaye ni mkuu wa sera kutoka shirika la Gain, asante sana. Seneta James Murango kutoka kaunti ya Kirinyaga na vile vile mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika bunge la Seneti, asante sana kwa ujio wako. Waziri Beatrice Nakoli, waziri wa elimu kutoka kaunti ya Busia, asante sana. Na vile Vile Emmanuel Atamba, asante sana kwa kuweza kufika studio. Najua tutafanya kazi hii wakati mwingine, maanake msimu wa kupanda ndio huu unakaribia. Kwa hivyo hivi karibuni tuwekeni simu zenu wazi, mimi nitawaita tuweze kuwasiliana tuzungumzie masuala ya kilimo. Asante sana. Asante. Tutafanya kazi hii wakati mwingine. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini nikuarifu kwamba tutakaporejea tutakuwa naye Waziri Bi Aisha Jumwa, ni waziri wa masuala ya kijinsia, utamaduni, sanaa na vile vile turathi. Tunataka tuzungumze masuala mengi kesho. Nafikiri taifa litakuwa linaadhimisha masuala kuhusiana na ukeketaji. Tunataka tuzungumzie swala hili ambalo ni kero katika jamii. Usiende mbali.